Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe la 28 msimu huu, na kweli Yanga wana nia ya dhati kuweza kutetea mataji ambao waliweza kuyakosa takriban kama misimu minne, ikiwemo taji la kombe la FA, nazungumzia Azam Sports Federation Cup ambao waliweza kulipoteza msimu uliopita kule Kigoma. Safari hii wanakuambia kwamba wanalitaka. Wameweza kushuhudia kwenye hatua ya robo finali wakiweza kufuzu kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Geita Gold. Ukiweza kushuhudia pia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara wana jumla ya alama 51, hawajapoteza mchezo hata mmoja, na wakiwa wameweza kusale tu na timu zingine, lakini hawajapoteza kwa namna ya kufungwa. Wapo juu wakiweza kumzidi alama 10 wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambaye anafukuzia na yeye kombe hili kuweza kutetea taji lake ambao aliweza kulipata msimu uliopita. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba Yanga sasa hivi tayari wameshaweza kufanikiwa kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali. Wanamsubiri kati ya mshindi ambaye ni Pamba ambaye atacheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo atakayeshinda hapo ndio anakwenda kukutana na Young African. Sasa kuna tukio ambalo liliweza kutokea kwenye mechi kati ya Yanga dhidi ya Geita Gold. Kwenye mchezo ule uliweza kushuhudia matukio mengi, moja ilikuwepo la Mayele kupigwa mateke na Kevin Yondani, penati ya Yanga wengi wadai kwamba ni penati ya mchongo, lakini tukio lingine kubwa zaidi ni lile la kocha wa klabu ya Young African Bwana Nasreddine Nabi kuweza kupewa red card kwa kile ambacho kilichodaiwa kwamba ni kumzonga mwamuzi wa mezani. Hapa nazungumzia Kamisa kwa kutoa maneno ambao aliashiria kwamba ni utovu wa nidhamu, na referee wakati akaja kuweza kumpatia red card, ambayo hiyo red card inampatia kidogo mushkeli kwa sababu atakwenda kukosa michezo mitatu, na michezo hiyo pia ni muhimu kwa watu wengine wanasema kwamba akiwepo kuna kitu ambacho anaweza kaongeza. Ni mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club dhidi ya Yanga, unazungumzia Aprili 30. Pia atakosa mchezo mwingine Mei 4 ambapo atakutana na Ruvu Shooting ya Masau Bwire, na pale Mei 8 atakutana dhidi ya Namungo. Kwa hiyo michezo hii mitatu pia atakuwa akiweza kukaa pale jukwaani akiweza kushuhudia tu bwana Cedric Kaze akiwa anafanya maamuzi ya kuweza kuiongoza Yanga. Wengi wanajiuliza inakuwaje kombe la FA liingiana ligi kuu, lakini kwa mujibu wa mashindano haya yote yanaingiliana, kwa hiyo adhabu utakayopewa itaingiliana ligi kuu Tanzania bara. Hivyo kocha Nabi unaambiwa ameenda kukata rufaa kwa kile ambacho anaamini kwamba ile red card hakupaswa kuweza kupewa, angepewa huenda kadi ya njano kwa kuweza kutuliza mushkil, lakini sio kuweza kupewa kadi nyekundu. Hivyo wameweza kuwasilisha malalamiko yao kwenye bodi ya ligi pamoja na TFF kuangalia namna kuweza kuikata rufaa kuhusiana na Card ili aweze kuiwahi gepu ama kuiwahi ile mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, anazungumzia kwenye dabi ya Kariakoo. Hivyo TFF huenda wakaja na majibu ya kutosha kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi na yale yote matukio ambayo yaliweza kutokea kwenye kombe la FA. Huenda wakaja na maamuzi mengine ambayo kidogo kwa upande mwingine inaweza ikawafurahisha na wengine ikaweza kuwasikitisha. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani kocha Nabi ataweza kufutiwa hiyo kadi nyekundu?